Malkia aliyejitunza kama Esther, kama Esther ni watoto wamezaliwa hapa hapa kiroho.
Naomba nikatishe.
Kwa hiyo ningesikia vigelegele zaidi kuliko kwa Peter, maana mwanaume haiwezi kupiga vigelegele. Lakini sasa ni sheria katika wao walio katika Kristo Yesu. Akipenda kutambaa, akipenda kurukaruka, akipenda kucheza, mwache aingie. Ahadi imefika, nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ndiye. Naona kule kuna hatua zinazokuja, ni hatua za Mary. Naomba waliokaa kisimani jamani, tuheshimuni, wenzao wamejitunza jamani. Wewe hata kama umekuwa shule kwa mama, hebu heshimu mama, binti kama na wewe utapewa binti. Haleluya. Nafanya Mary awe jasiri. Nesa, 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 mwanangu nesa. Wakati wako huu. Na wataisoma namba, wataisoma namba. Haya, mavigelegele, mavigelegele. Yakande hapo. Malkia anaingia. Raha kuwa na Yesu Bwana. Raha kuwa na Yesu. Ndio. Huyo ni Mary na huyo ni Peter Da. Hapa. Kamera mali, malizeni kazi sasa. Tosha, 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 tosha. Tosha, mziki uache huyo huo sasa. Nisikie mavigelegele sasa. Na nisikie mavigelegele sasa. Umebadilishana. Haraka haraka sana. Bwana umetakiwa Mary angekuoa wewe Peter badala ya huyo kumwoa Mary. Roho Mtakatifu kuambia tu. Sasa tukio linalokwenda kufuata ni tukio la Peter. Geuka, geukia mkono wako wa kushoto. Peter. Mbona uko mbali kweli? Hapo hapo nasema ugeukie mkono wako wa kushoto. Wapande juu hapo, pande Peter. Pandeni hapa na mimi nipande hapa. Msisogelee. Hapa kuna hela, kuna mfuko. Haya. Haya. Sasa hivi unaweza ukafahamu ni yule Peter ambaye alipita pita huko mitaani? Ah, uko vizuri. Safi sana. Sasa alafu unaweza kujua huyu ni Mary anayepita pita huko, si yani wokovu ni mzuri alafu. Sasa nitakwenda kusoma neno kwa ufupi. Alafu ndipo tunakwenda sasa. Simameni hivyo hivyo tu miguu, nyinyi ni watu. Nitasoma maana ya pete, maana wengine wamesema pete kuvishana ni mapepo. Tasoma Mwanzo sura ya 24, kitabu kile cha Mwanzo 24, nitasoma mstari wa 22, alafu nitaendelea, nitakwambia naweza nikaruka nikaenda mstari mwingine. Mstari wa 22 unasema, Sasa hii Biblia basi nayo ni mapete. Akatoa pete ya dhahabu, uzani wake ulikuwa nusu shekeli, na vikuku viwili kwa mikono yake, kwa mikono yake. Uzani wake ulikuwa shekeli 10 za dhahabu. Akasema, u binti wa nani wewe? Tafadhali uniambie, je, iko nafasi katika nyumba ya baba yako tupate mahali pa kukaa kwa muda? Hiyo ni pete. Na wale watu waliotumwa kwenda kumtafutia Isaka chumba walikuwa wamebeba pete. Vikuku sasa hivi hatuna vikuku, vimevaliliwa huko na makahaba, ndio wanavaa vikuku miguuni, sijui na kwenye pua. Sisi tulicho nacho leo ni pete. Pete sijui ni ya dhahabu, sio ya dhahabu, watajua wenyewe. Lakini ninachojua ni kwamba hapo kwenye uchumba wa Rebeka pamoja na Isaka, wale waliotumwa walibeba pete, pete ya uchumba. Na wakati huo sio kwamba yule Rebeka ameshakuwa mke wa Isaka, hapana, bali walipewa pete ambayo ni ya uchumba, inaitwa kishika uchumba. Sasa leo hapa Peter amebeba pete ya kishika uchumba kwa Mary, na ndicho kilichotukusanya mahali hapa. Hebu pigia Yesu makofi na vigelegele kwa Bwana. Inaitwa kishika uchumba. Haya, niende kwenye mstari ule wa 30. Ikawa alipoiona ile pete na vikuku mikononi mwa dada yake, akasikia maneno ya Rebeka dada yake akisema, hivyo ndivyo alivyoniambia mtu huyo. Basi akamjia mtu yule, na tazama, amesimama karibu na ngamia kisimani kwake. Alipoiona wale mama wa yule Rebeka walipoiona ile pete kwenye mkono wa Rebeka, wakajua kuna kitu kinaendelea kufanyika mahali hapa. Na leo watakapoiona pete kwa Mary, watajua kuna kitu ambacho kinaendelea hapa kati ya Mary na huyo mtu aliyevisha hiyo pete, ambaye si mwingine ambaye ni Peter Da. Hebu ungepiga makofi na vigelegele kwa Bwana atakapoiona hiyo pete. Naomba unisikilize, kuna pete za aina nyingi. Leo pete anayokwenda kuvishwa Mary ni pete ya uchumba. Baadaye kutakuja pete ya kuoana, ishara kama hii ya kwangu. Ile pete ya kuoana haina mahali unapoona ilipoumbwa. Hayo ndio maajabu ya Mungu. Ukitazama hutaona imeumbwa wapi. Maana yake ni upendo utakaozunguka hiyo ndoa, na hiyo ndoa inawakilishwa na ile pete katika mahali popote ambapo hapakuumbwa, kwamba hiyo ndoa itakuwa sio ya kuungaunga. Lakini pete ya uchumba, naomba hiyo pete, naomba mnipe hiyo pete. Mnaiona hii pete? Hii pete ina ukuta ya uchumba, ina ukuta, ina kirungu kisichowaruhusu kwamba huyu ni mke na mume au mume na mke. Hiki kirungu hiki kinasimama kama mimi hapo, kwamba wewe ukae huko na huyu akae huku mpaka siku ambayo watakayovalishwa pete ambayo ina mzunguko wa Peter na Mary, kwamba wanaweza wakazunguka katika eneo la ndoa lolote lile linalohitajika. Lakini kwa leo kuna ukuta, kuna kirungu inasimama hapa katikati. Iko katikati jamani? Hebu angalia, hichi kirungu si kiko katikati, kwamba unakaa huko kwanza na huyo anakaa huko, mnasalimiana, Bwana Yesu asifiwe, nyinyi wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Lakini hichi kirungu hakiwaruhusu mtu na eneo la kuumbwa Isiyokuwa na kirungu chochote. Hii inawakataza kwamba bado hamjaruhusiwa na hii madhabahu kuwa mume na mke au mke na mume. Amina. Tuiombee hii pete ili iwe ni ishara ya kuwa waaminifu, Mary kuwa mwaminifu katika uchumba wake na Shemasi Peter. Sasa nilikuwa najiuliza hivi, sema hivi uchumba unakuwa tu kwa mwanamume, kwa mwanamke, lakini mwanamume yeye sio mchumba. Kwa hiyo huyu anaweza akaenda kokote, maana yake hana kitu kinachomwashiria. Maana hapo tumesoma kwamba wale wazazi wa Rebeka walipoona ile pete wakajua kuna kitu kinachoendelea mahali hapa. Amina. Sasa huyu naye pete yake iko wapi? Wananishangaa, shangaeni. Pete ya huyu iko wapi? Huyu ataonyesha kwamba hii ni ishara ya kwamba nishachumbiwa. Ni nani? Hii inatambua ni nani. Hii pete ndio inatambua ni nani. Wewe usiulize ni nani. Ukiona hii jua kwamba Mary kashachumbiwa. Sasa huyu naye si utasumbuliwa? Watu wa Mungu. Huko tuache, tusiende mitaa hiyo. Hiyo mitaa tutaienda siku ya ndoa mahali hapa. Sasa shika hii pete. Ngoja kwanza niombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa ajili ya pete hii. Ni ishara, ni chuma. Lakini kila kitu kina ishara. Hata dalili ya mvua inaonekana katika ishara ya mawingu. Hii pete na iwe ni dalili ya kwamba Mary sasa hivi ashapata mchumba, na mchumba huyo sio mwingine bali mchumba huyo ni Shemasi Peter Da. Hii pete na iwe ni kitambulisho katika hali ambayo Mungu itakayoonekana katika mazingira yoyote kwamba huyu sasa amekwisha kupata mchumba na wala asisumbuliwe tena na watu wengine. Nami naikabidhi kwa mtarajiwa wake ambaye ni Shemasi Peter ili amvishe polepole, huku nikimuongoza maneno ya kusema katika jina la Yesu ninaitakasa kwa damu ya Yesu, naifunika kwa damu ya Yesu, isiwe tu ni chuma bali iwe ni nguvu na ishara ya kumlinda Mary katika masumbufu yoyote yale ambayo shetani atakayoleta juu ya uchumba wao kati ya yeye na Shemasi Peter. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amen. Sogea hapo. Chukua hii, chukua pochi. Shike mkono wake kwa kushoto. Shike Mary mkono wake wa kushoto. Leo. Shike Mary mkono wake wa kushoto. Usiweke pale mpaka niko mkono wa kushoto. Usiwe na haraka. Yes. Uinue juu zaidi mkono wake. Ishara kwamba unampenda. Kwani si uliona wengi hapa? Msambani wamefika. Sasa hao watu wa magauni hao. Sasa utasema maneno haya. Sema Mary nakupa pete hii. Mary nakuvalisha pete hii.
Pete hii.
Sema Mary nakuvalisha pete hii
Mary nakuvalisha pete hii
iwe ishara ya kuwa mimi Peter Da ni mchumba wako na mtarajiwa wako katika maisha ya mume na mke katika siku zetu zote za kuishi hapa duniani.
iwe ishara ya kuwa mimi Peter ni mchumba wako na mtarajiwa wako katika maisha ya mume na mke katika siku zetu zote za kuishi hapa duniani.
Uwe mwaminifu katika uchumba wetu kwa kupitia pete hii ya uchumba ninayokuvisha katika jina la Baba, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Uwe mwaminifu katika uchumba wetu kwa kupitia pete hii ya uchumba ninayokuvisha. Kwa jina la Baba, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina. Mvishe sasa. Inua mkono juu. Mvishe sasa. Mvishe sasa. Mvishe sasa. Mvishe sasa. Tulia hapo ulipo, tulia hapo ulipo. Leta kipaza sauti kwa mbele. Sema maneno haya. Sema maneno haya. Sema nimeipokea pete hii ya uchumba Kutoka kwa mchumba wangu na mtarajiwa wangu Peter Daa, ambaye nategemea kuwa mume wangu wa maisha yangu yote. Naahidi ya kwamba nitakuwa mwaminifu kupitia pete hii niliyovishwa katika maisha yangu yote. Sitaangalia tena kijana yoyote kwenye maisha yangu. Basi bali hii pete iwe ishara ya kwamba nishachumbiwa na Peter Daa katika jina la Yesu. Amen. Tumemaliza. Hawatakiwi wasogeane, sijui eti no. Sasa nisikilize, naomba nisikilize. Nimshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu tukio hili limekuwa la dakika chache, lakini ni tukio litakaloendelea milele na milele mpaka mwisho wa maisha yao ya hapa duniani. Na huu ni mwanzo wa hii pete ya uchumba ambayo itakayowapelekea kwenye maandalizi ya kurudi tena kwenye madhabahu hii kwa ajili ya kukamilisha huu uchumba wake kuwa mke halali na mume wa halali katika madhabahu hii. Katika jina la Yesu Kristo, na kabidhi na yale yatakayoendelea mahali hapa sasa yaendelee yakisimamiwa na Roho Mtakatifu. Wape uvumilivu, wape uvumilivu, wape kushinda changamoto zozote watakazokutana nazo katika jina la Yesu Kristo. Najua maneno yanaweza ikawa mengi, lakini Mungu, wewe uliyesema nasi mchana wa leo kwamba utakuwa adui wa maadui zetu, kuwa adui wa adui atakayekuwa wa mema, kuwa adui atakayekuwa adui wa Peter, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninawafunika kwa ile damu ya pale Kalvari, ulinzi wako ukawe pamoja nao, na hata maandalizi ya kwenda kwenye ndoa, kwenda kwenye harusi, Mungu ukasimame na maandalizi haya katika jina la Yesu Kristo. Nawatakia afya njema, afya njema kabisa mpaka kufikia kwenye harusi katika jina la Yesu. Walinde na mabaya yote, sawasawa na ulivyosema, nitakulinda na mabaya yote, nitakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele, katika jina la Yesu Kristo. Na ruhusu ratiba zingine sasa ziendelee mahali hapa zikiongozwa na Roho Mtakatifu, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa tuseme amen. Kanisa tuseme amen. Basi sasa ninaomba kwamba nimenong'onezwa hapo kwamba wanazawadi sijui wanataka wampe nani. Kwa hiyo narudisha sasa. Mimi ibada yangu ya kimadhabahu imeishia hapo. Sasa naruhusu MC wa tukio hili aendelee na MC wake. Tafadhali uje uchukue. Sasa ni ruhusu zawadi ya kushika uchumba, na huyu naye ana zawadi anataka ampe mwenzie. Kwa hiyo niruhusu sasa Mary ufungue hiyo zawadi. Maana yake mimi nilifikiri kwamba MC akiwa hapa ndiye angesema fungua tuone. Mimi sisemi. Mimi nafuata protocol ya mambo ya kiroho. Zawadi hiyo. Haya, nyosha na wewe mkono. Sio pete, zawadi hiyo. Hiyo ni kitambulisho kwamba siku ile ulipovisha Mary pete ya uchumba na yeye aligeuza mashambulizi, amekuvisha. Ukiangalia hiyo saa unaikumbuka siku ya tarehe ya 29 ya mwezi wa 10 kwamba hii saa ndiyo inatangaza uchumba kati ya mimi na Mary. Karibu Mary, unaweza ukanyosha mkono wako, sijui ni wa kushoto, sijui ni wa kulia. Haya, nyosha pole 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 pole. Hebu kigelegele. Ah, bonge la saa hili. Alafu pita alikuwa mkurugenzi kwanza. Safi sana. Safi sana. Hebu sema maneno machache. Sema maneno machache. Sema nashukuru.
Haya, mpigie Yesu makofi. Ameona wengi, lakini Mary ni zaidi. Haleluya, mpigie Yesu makofi. Sasa simameni hapa. Simameni sasa, tuingieni mkutano ambao unakwenda kuanza. Hebu inueni mikono hivi niwaonyesheni kwamba sasa hivi ni wachumba. Inua na wewe inua, onyesha. Ah, inua tu. Na huyu naye hiyo ni pete. Amen. Sasa nirudishe maiki kwa MC, endelea na zawadi ambazo zitakazoendelea hapa.
Amina, makofi na vigelegele kwa Amina. Tunaendelea baada ya zoezi hilo la kumvisha bibi harusi mtarajiwa pete ya uchumba na bibi harusi mtarajiwa na yeye kumvisha saa. Na hii saa maana yake ni kwamba tunapaswa tukomboe wakati kwa wakati huu ambao tunaenda kufunga hiyo ndoa. Haleluya! Mkono wa pongezi.
Safari ilikuwa ndefu ya milima na mabonde.
Lakini wakati huo huo wazazi wa upande wa kijana na wenyewe waweze kujiandaa kwa ajili ya kutoa mkono wa pongezi, na kama kuna zawadi yoyote pia wanaweza wakaitoa kwa ajili ya kijana wao. Wazazi wa upande wa Peter, tafadhali naomba tuweze kumpa mkono wa pongezi Peter, na kama kuna mtu ana jambo la mzazi, kama una jambo la kusema lolote kwa ajili ya Peter, unaweza ukasema chochote. Karibu baba. Una la kuongea? Basi wabariki tu wanangu, na wabariki muda ufike. Amina, amina. Baba anasema mbarikiwe, hiyo siku iweze kufika. Muweze
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa niaba ya familia ya Bwana Stephen Mpazi, tunampongeza kijana wetu kwa kuwa tumeishi naye kwa kipindi chote hicho, na hata anapofikia hatua hii, basi kwake muhimu ni jukumu letu pia kuendelea kusimama naye mpaka pale atakapohitimisha safari yake ya kuanza maisha ya ndoa. Tunampongeza sana kijana wetu, asanteni.
Barikiwe sana. Bado wanapata picha ya pamoja kama familia. Amina, amina, amina. Basi baada ya upande ndugu wazazi wa upande wa Peter, niwakaribishe wazazi wa upande wa Mary.
Naomba simu chukue vijana. Vijana kuna nyimbo. Hiyo kwake inaingilia hiyo nyimbo.
Wazazi wa upande wa Mary, wazazi, ndugu, jamaa, tupeleke salamu zetu kwa Mary kwamba tunakupongeza Mary kwa hatua hii.
Anatumia hapa anapiga picha. Picha ngapi?
Karibuni sana. Studio, naomba mziki mzuri. Au wazazi wanasema hawaji kwa kutembea tupu, kawaida wanataka wacheze kidogo. Naomba mziki wa kuwaleta hao wazazi wa upande wa Mary.
Kwa kupiga kwake.
Wanasema leo wana furaha sana, kwa hiyo hawezi kuja kienyeji. Studio.
Kushukuru binti yangu mrembo Mary, nakushukuru sana, nakushukuru sana sana, na kuombea Mungu azidi kukuinua juu juu juu. Mungu aliyemuinua Ibrahimu akuinue na wewe, kwa sababu umemtukuza Mungu ndani ya nyumba yangu na kuniokoa na mkono wa Mfilisti. Amina.
Haleluya! Amina, tunaendelea baada ya wazazi kuweza kuwapa pongezi wa maharusi watarajiwa, basi nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana, naomba tuweze kuleta zawadi mahali hapa. Nguvu ya Bwana, kikundi kinaitwa Nguvu ya Bwana. Karibuni studio. Amina studio. Baada ya nguvu ya Bwana, basi nawakaribisha mapacha watatu. Mapacha watatu. Amina studio. Amina studio. Mama Debora tafadhali. Mama Debora. Mtokoma Family, Mtokoma Family. Tafadhali, tafadhali Mtokoma Family. Studio, tunataka nyimbo moto moto hapa. Watu wanataka kuchemka. Mrs. Baraka. Studio tafadhali. Kuna familia ya mama mchungaji na watoto wa washirika wake, karibuni. Mama Joseph Masalu, Mama Debora, Mama Ya kutoa zawadi zetu au mkono wa mapokezi. Karibu sana. Mashemasi wakati Karibuni studio waje watu wao.
Ya wapendwa wetu wawili ambao wamekusanya katika siku ya leo, hatuna budi kumshukuru Mungu katika hatua ambayo wamefikia. Bwana Yesu asifiwe. Vijana kama vijana St. Joseph Koga, tunatoa pongezi kubwa sana kwa wenzetu ambaye ni Mary pamoja na Peter kwa hatua waliofikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia tunapenda kumshukuru baba na mama kwa hatua ambayo wanaendelea kutulea. Kufika hapa si kwa uwezo wetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa ajili ya nguvu ambayo Mungu ameachilia kwa wazazi wetu ambaye ni baba yetu Askofu Jackson Mbwambo pamoja na mama yetu Esther Mbwambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki kwa kazi ambayo kubwa mnaifanya. Si rahisi kuweza kufika katika hatua hii. Ni wengi ambao tunaona huko wanapotea, lakini kwa juhudi ambazo baba na mama wanaendelea kutupa malezi, ndio maana hata leo hii tunaona wenzetu wamefika katika hatua hii. Ninaendelea kuwasihi vijana ambao bado hamjafika katika hatua hii, aminini kama hii ni hatua, mmoja anatoka mwingine anaingia. Hivyo mlivyoendelea kuwaombea wenzetu, mlivyoendelea kuwaombea ndugu zetu, hakika kesho tutasimama tena hapa kwa kumshukuru Mungu kwa mmoja au wawili kutoka katika kundi hili. Mungu awabariki sana wapendwa, na tuendelee kuwaombea katika safari ambayo inaendelea. Mungu awabariki nyote.
Haleluya! Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya vijana wetu ambao siku ya leo wameweza kuvishana pete. Tunamrudishia Mungu utukufu kwa sababu tunaona jeshi linaendelea kuongezeka, lakini pia na kwa wababa wanaendelea kuongezeka. Sasa basi tumeleta zawadi nyingi, lakini pamoja na hii saa, ashukuriwe Mungu, binti yetu ametambua kwamba Bwana we, pamoja na hili jambo linaendelea, inabidi twende kwa wakati. Kwa hiyo na sisi bado tumekuzawadia hii saa iwe inakuongoza katika mambo yako, hata katika kuwahi katika ibada. Amen. Ibada ndio kiwe kitu cha kwanza kwako, haijalishi huko mbeleni utakuwa na majukumu, lakini Mungu kwanza na mengine yatafuata. Na tunaombea vijana wetu, Mungu awafanikishe katika hapo palipobakia. Naamini mtamaliza kwa ushindi kabisa. Mungu awabariki.